Hii ni K-News habari.
Hiki ndicho ambacho amekizungumza ndugu yetu wakili Boniface Mwabukusi ambaye pia ni rais wa TLS kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Sasa amesema kupitia kwenye ukurasa wake mtandao wa kijamii wa X, amesema viongozi jasiri hupenda kutatua migogoro kwa mazungumzo. Ni muhimu taifa letu litambue misingi ya utawala wa kisheria, heshima kwa katiba na hekima ya mazungumzo kama msingi wa kutatua changamoto za kisiasa na kijamii. Kwa mujibu wa ibara ya 8 kifungu cha kwanza A na C na ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mamlaka ya nchi ipo kwa wananchi na wananchi wanayo haki ya kutoa mawazo yao, kueleza mitazamo yao na kushiriki kikamilifu katika uchaguzi ama uamuzi wa masuala ya kitaifa na taifa lao. Moja ya namna ya kutekeleza haki hii ni kupitia mazungumzo. Katika mazingira haya, mazungumzo, mijadala na maridhiano si dalili za udhaifu wa kisiasa au kiuongozi, bali ni uthibitisho wa utu, ukomavu wa kisiasa na heshima kwa misingi ya kidemokrasia na utawala bora. Ni muhimu kutambua kwamba moja, kujadiliana si kukubali kushindwa, bali ni kujitahidi kushinda pamoja. Mbili, kushikiliza ama kusikiliza hoja za wengine si kusalimu amri, bali ni kuheshimu utu wa kila Mtanzania. Tatu, kuita meza ya majadiliano si kurudi nyuma, bali ni kusonga mbele kwa busara. Kwa mujibu wa ibara ya 17A 1 ya katiba, mahakama imepewa mamlaka ya kutoa haki kwa kuzingatia misingi ya usawa na heshima kwa utu wa binadamu. Hii ni dhihirisho kwamba haki, maridhiano na mazungumzo ni nguzo kuu za kijamii yoyote inayozingatia utawala wa sheria. Kwa msingi huu, tunaendelea kusisitiza kwamba viongozi wa kweli wenye maono ya kizalendo hawajifichi nyuma ya ukimya wa mabavu, bali husimama imara katika kutafuta suluhisho kwa njia ya majadiliano ya wazi na yenye staha. Kukataa mazungumzo ni kukumbana na kutaka mgawanyiko, kufumbia macho mitazamo tofauti ni kuhalalisha ukandamizwaji wa haki za msingi. Taifa limejengwa kwa misingi ya busara, maelewano, si kwa hofu na vitisho. Tuzungumze kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yalikuwa yamezungumzwa na Boniface Mwabukusi kupitia kwenye moja kati ya andiko lake ambalo alikuwa amekiandika kupitia kwenye ukurasa wake mtandao wa kijamii wa X. Mimi naitwa Ezekia Mtegere kutoka hapa K News. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tu wekapo.
Hii ni K-News habari.